Sasa nikawa niko desperate, ambapo ndio nilikutana na jamaa akaniambia kwangu utapata amani. Ambapo nika move kwake tukaanza kukaa. Na after kukaa kaa sasa nika realize kumbe jamaa alikuwa anataka familia, na hapo ndio tukaanza maisha. Na after miezi kadhaa nikakuta kumbe na expect my first born. Na kabla hata sijafika kujifungua, kwao hawakuwa wamesema kama anaishi na mtu, but ripoti ilifika nyumbani ya kwamba anakaa na msichana na huyu msichana si wa kabila yake. Hapo nayo vita kwao ikainuka, wakasema hawataki msichana wa kabila yangu kwao. Na wazazi wakaleta shida kabisa, wakasema huyo hapa hatumtaki. So ikawa nayo pia kule sikubaliki. Ni painful sana saa ile umeona umeng'ang'ana yako yote na uwezo wako, usapoti nyumba yako, alafu unakuta hujakubalika. Bidii yako yote haionekani. Hata kama vita ziliinuka, mi sijaiona yeye akiniachilia. Kwa sababu hata wakati walileta shida nyumbani, ikawa sasa mimi sitakikani, yeye alikwama na mimi. Na tukawa tunaishi tu, tunapitia zile challenges zetu tukiwa pamoja, tukiwa wawili. So mi siwezi sema ameniachilia, ni vile hata yeye mwenyewe ana support ya kwao. But sasa sikuwa na otherwise nilihave kukaa. Ambapo between hiyo nilipitia challenges mingi, hiyo kipindi ndio nikuje kujifungua, mtoto akiwa mchanga, ile tu sasa ni sisi, mimi na bwanangu. Nyumbani hatuwezi itisha msaada yoyote, kwetu siwezi itisha, hakuna wa kuitisha. Tukakaa maisha ya kuhustle, vibarua, vibarua, vibarua. Ambapo mzee akapata kibarua akaandikwa na mzungu mmoja, kazi ya dereva. Na akawa sasa at least kidogo anatusukuma, mambo ya nyumbani anaweza ile kidogo kidogo kukimu tu hata kama mshahara haikuwa kubwa. But ilifika mahali akaanza kugonjeka. Alianza kutoka kama ni hemorrhoids na zikaresult growth. Na sasa ikawa kazi inamlemea. Ambapo sasa ikabidi asimame kazi kwa sababu ya ugonjwa. Hali ikawa gumu kwa sababu sasa tumekaa na kijana amegrow, amekuwa mkubwa wa first born, amejoin form 1. Na sasa katika hiyo form 1 ikiwa kulipa school fees na kulipa rent na kutafuta food ni tatizo. Ambapo sasa nikaomba mzee nikamwambia kwa sababu naona hali imekuwa hali si hali, nipe nafasi tu, nasikia naitiwa kazi Dubai, kama utakubali naweza enda nifanye. Akaniambia vile nasikiaga kuhusu Dubai, siwezi penda ukienda Uarabuni, wacha tung'ang'ane huku tu. But kukaakaa nikaona anafinyika kwa sababu sasa kazi ile yenye angefanya imekatika, so inabidi ni kuhustle vibarua, kuhustle ifike ya kulipa school fees ya secondary inatutatiza. Nikamuuliza mara ya pili, nikamwambia kama ungeonelea ni vyema, nipe ruhusa tu niende nifanye, ni miaka 2 tu, nitajipanga. Ile kitu nitakuwa napata nitakuwa naituma hapa for 2 years. Nikikuja tuweke at least hata kama ni ka business kenye katasimama. Ambapo mara ya pili alikubali, akaniambia nimekujua kwa muda na nimejua umekuwa ukinisupport kwa mambo mingi, so kama ni kazi tu nimekuruhusu enda, bora ujue unaenda kufanya nini. Ambapo ndio sasa nikaingia ndege nikaenda pande za Uarabuni. Nilimuacha akiwa hasikii vizuri but hakuwa amezidiwa sana. Na nikawa nimejiprepare, nimejipanga, watoto nimetafuta mahali nitawaficha, mimi ni juu singemwachia hizo jukumu zote. Nikajua chenye nitakuwa natuma at least itamsaidia na watoto akiweka kidogo, nikikuja tutaweza kujipanga.